Nguo zake kwenye kabati. Kwa hivyo, Erina alikuwa na muda wa kujipumzisha kabla ya Jemima kumpeleka kwenye chumba cha mtoto. Jemima aliondoka na kumwacha Erina hapo chumbani. Erina alisimama katikati mwa chumba hicho bila kuwaza lolote. Matendo ya bibi huyu yalikuwa yamemshangaza mno. Machozi fufutende yalimtiririka machoni. Haya hayakuwa machozi ya huzuni, yalikuwa machozi ya furaha, yalikuwa machozi ya tumaini, yalikuwa machozi ya matarajio. Hata alipokuwa anatoa nguo zake kwenye kisanduku chake na kuziweka kwenye kabati lililokuwa humo, alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake. Alitaka kumkimbilia bibi huyu na kumfungulia moyo wake, amwambie matamanio yake na taabu na mashaka yake. Alikitazama cheti kilichoonyesha alivyohitimu katika tathmini ya kitaifa ya gredi ya 6. Alikitazama cheti kilichoonyesha kwamba alikuwa amekamilisha masomo ya shule ya msingi. Alikitazama cheti chake cha kuzaliwa. Alisoma tarehe na mwaka wa kuzaliwa na kusema kwa sauti, "Sijui shangazi alitoa wapi hiki kitambulisho." Alikitazama tena cheti hicho. Alipoona jina Makali, alishikwa na msisimko mkubwa. Alichukua barua ya mwaliko wa kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Aliikumbatia kwa muda kwenye kifua chake. Chozi moto lilimlengalenga machoni. Aliitazama barua hiyo kwa muda kisha akashusha pumzi na kusema, "Walionitenda haya walinikwaza tu, hawajaniangusha." Erina alimaliza kupanga vitu chumbani na kuingia bafuni kuoga. Baada ya hapo, alifanya mazoezi ya dakika chache kisha akafanya ibada yake ya jioni. Siku hiyo aliamua kufanya ibada yake kabla ya mtoto kuamka. Alijiambia kwamba angefanya sala fupi tu kabla ya kulala. Erina alikuwa katika harakati za kumalizia ibada yake alipomsikia Jemima akibisha. Alimfungulia mama huyo kwa haya. Aliangalia chumbani mwake ili kuhakikisha kwamba kilikuwa nadhifu. Tangu utotoni, Erina alipenda kuishi katika mazingira safi. Huyu bwana mdogo ameamka. Sasa ninaweza kukutambulisha kwake, Jemima alimwambia Erina huku akimwashiria wafuatane chumbani alimokuwa mtoto.